Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda leo kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutujalia mimi na wewe mtazamaji ili kuweza kuona kwamba mchango wa tiba asili katika kuweza kuboresha afya ya binadamu. Na with that being said, mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na tezi dume, sawa, au uvimbe wa tezi dume. Sawa, hili ni tatizo ambalo mara nyingi mara zote, sio mara nyingi tu, ni tatizo ambalo linawapata wanaume wenye umri kuanzia miaka 50, lakini pia tumeona hata watu wenye umri mdogo wanaweza kupata hilo tatizo pia. Na tatizo hili la tezi dume ni nini? Tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana chini ya kibofu, sawa? Kinakuwa na umbo kama harage hivi, sawa? Chini ya kibofu tunavyofahamu, kama nasema napozungumzia kibofu, naomba niwachoree mchoro hapa. Na naposema tezi dume, hiki ndio kinaweza kawa kibofu, lakini tezi dume inakuwepo sehemu hii hapa chini ya kibofu. Hasa kazi yake yenyewe ni kuzalisha kimiminika ambacho tunaita ni alkaline solution, aina fulani ya kimiminika kwa ajili ya kuweza kusaidia mbegu za kiume ziweze kusafiri vizuri ili kuweza kwenda kwa ajili ya kwenda kurutubisha mayai na kadhalika pindi ambapo anakuwa kwenye tendo la ndoa. Lakini tumeona kwamba hii tezi dume au hii tezi ina tabia ya kuvimba. Sawa, na inapovimba ina tabia ya kubana huu mrija wa urethra, mrija ambao unahusika na kutoa mkojo pindi ambapo unakuwa umeenda haja ndogo, ambapo mkojo ambao unatoka kwenye kibofu ili uweze kutoka vizuri. Lakini inapovimba inabana ule mshipa. Sasa ikiubana ule mshipa inasababisha ule mtu anakuwa na either anaweza akapata kitu kinaitwa urinary incontinence au water retention, yani urine retention, yani mkojo unabaki kwenye kibofu na unatoka mdogo. Lakini pia anaweza akapata dalili nyingine wakati mwingine kama mkojo unakuwa hautoki vizuri, na pia wakati mwingine akisikia mkojo anakuwa amepata hii urgency, yani kwamba hawezi kushikilia ule mkojo ila unamtoka kwa kumwagika, ni kwa sababu ule mrija unakuwa umebanwa. Na kuna dalili tofauti tofauti ambazo huwa zinaambatana na watu ambao wamepata tezi dume. Tunafahamu dalili mojawapo ni kama maumivu hasa hasa kwenye korodani, wakati mwingine anaweza kawa anamtokea, anaweza kawa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa pindi ambapo anafika kileleni huyu mwanaume. Lakini pia anaweza kawa anapata shida sana ya kupata mkojo, yani anakojoa kwa maumivu makali, naita burning sensation kipindi ambacho anakojoa. Lakini sio hivyo tu, mkojo wake unakuwa unatoka kwa kumwagika mwagika, anashindwa kuushikilia. Sawa, anapokuwa anajisikia haja ya kutoka choo, ile urgency inasababisha ule mkojo kumwagika. Lakini pia kuna symptoms nyingine ambazo tumeziona kwa watu wenye prostate ni kama cold and flu like symptom, anakuwa na kama aina fulani ya mafua yasiyoisha kila mara. And then after that tumeona pia watu ambao wanapata huu uvimbe wa tezi dume wanakuwa na maumivu especially kwenye eneo la chini la tumbo, tunaita kwenye lower abdomen na kadhalika. Kwa hiyo hizi ndizo dalili ambazo zinaambatana sana na mtu ambaye anakuwa amepata uvimbe huu wa tezi dume kabla haujawa kansa ya tezi dume au saratani ya tezi dume. Sasa with that being said, leo tuangalie what's really the main cause. Tumeona matibabu ya aina nyingi, watu wengi wakiclaim kwamba wana dawa tofauti tofauti kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye tezi dume na kadhalika. Lakini leo ninataka nikufungue na upate uelewa zaidi pindi ambapo unapopata ugonjwa wowote, sawa, au dalili zozote, ni lazima uangalie what's the main cause to the problem. Na tunafahamu kwamba huu uvimbe wa tezi dume kitaalamu unaitwa prostatitis, sawa? Mmenielewa vizuri? Tunasema prostatitis, yani kwa maana herufi nne za mwisho ni ITIS. Now in medical approach tunafahamu kwamba neno lolote ambalo linaishiwa na ITIS mwishoni, narudia tena, neno lolote ambalo linahusika au linaishia na ITIS mwishoni, in medical way hicho kitu ni inflammation. Sasa upande wa tiba asili tunafahamu kwamba inflammation ni kitu ambacho tuna define kama hivi, it's a natural body's response to acidity. Sawa, unapokuwepo na tindikali nyingi mwilini inasababisha mwili wako kutengeneza hichi kitu ambacho inasababishwa na inflammation, ambapo inakuwa na tabia kama kuvimba, maumivu makali, wakati mwingine ile sehemu inaweza ikawa inawasha, sawa, na zile seli pia kutanuka, maana yake kuvimba. Sasa as we know, ndani ya mwili Mungu ametuumbia mifumo ambayo inahusika na kupambana na inflammation ndani ya mwili. Kwa mfano kama kuvimba kwa tezi dume, sawa, au kuvimba labda kwa utumbo, au kuvimba kwa tezi ya kongosho, au kuvimba kwa ini na kadhalika. Hizi zote ni inflammation. Hasa mfumo ambao unahusika na kupambana na inflammation ndani ya mwili au kiungo ambacho kinahusika ni tezi za adrenaline ambazo zilikuwa zinalala juu ya figo. Hizi tezi za adrenaline zinahusika na kuzalisha kitu kinaitwa steroid type anti-inflammatories kwa ajili ya kuweza kupambana na inflammation ndani ya mwili, ambazo mfano wake ni kama glucocorticoids, kwa mfano acetylcholine, cortisone na cortisol. Sawa, hizi zote zinahusika na carbohydrates metabolism, lakini pia zinahusika na mifumo mingine kwa ajili ya kuweza kupambana na stress au inflammation ndani ya mwili. Now we have to understand this kwamba unapokuwepo na tindikali nyingi ndipo mtu unapata inflammation. As we know, acid au tindikali zina tabia ya kuharibu seli. Sawa, zinaweza zikaziharibu zile seli au kama sio kuziharibu basi zinasababishia zile cells zinaingia kwenye kitu kinaitwa hyperplasia, yani zinaanza kutanuka, zinaingia kwenye mutation process. Kwa the same thing inakuwa imehappen au inakuwa imetokea kwenye hizi tezi zako za kiume au tezi dume. Kwa hiyo inapokuwa umetokea na ule uvimbe, the first approach ni lazima uangalie how well your adrenal zinafanya kazi. Zile tezi zako za adrenaline zinafanyaje kazi katika kuzalisha hicho kiungo ambacho kinaitwa steroid type anti-inflammatories ambacho huwa kinazalishwa upande wa nje kwenye hii tezi ya adrenaline, tunaita kwenye adrenal cortex. And number two, kwa sababu tunafahamu inflammation au prostatitis ambayo ni inflammation inasababisha kwa kuwepo na tindikali, you have to look at the lymphatic system, mfumo wa lymphatic system, kwa sababu huu ndio mfumo ambao unahusika na kukusanya tindikali zote ambazo zinatoka kwenye cells. Lakini zile tindikali zinapokuwa zimeshaingizwa kwenye huu mfumo, lazima ziende kuchujwa kwenye mfumo wa figo, sawa, kwenye figo zako. Kwa hiyo ikitokea figo zako hazina uwezo wa kuchuja lymphatic system au ile lymphatic fluid, sawa, kile kimiminika cha lymphatic fluid kiweze kutoka kupitia haja ndogo na zile takataka zake ambazo ni tindikali. Kwa hiyo utakuta zile tindikali zinajikusanya ndani, sawa. Kwa hiyo zinapokuwa zimejikusanya ndani na kuaccumulate kwenye maeneo tofauti tofauti, basi utakuta zile seli za eneo lile zinaanza kuathirika. Ndipo maana unaweza ukaanza kuona kwenye tezi dume unaweza ukapata prostatitis, then baadaye inageuka inakuwa prostate cancer, lakini huwa haiendi kwenye prostate cancer moja kwa moja. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kwa hatua. Figo zinaanza kuchuja zile taka, zile taka zina accumulate, zile takataka zikisha accumulate, zile tindikali sasa zinasababisha uanze kutengeneza inflammation, sawa, kwa sababu ya kuwepo kwa hizi tindikali. Then baada ya kuwepo kwa inflammation, baada ya muda mrefu ukikosa matibabu sahihi na figo zako zikishindwa kuendelea kuchuja, unatumia dawa tu tofauti tofauti, unaendelea kuongeza stress bila kuelewa what's causing the problem. Kwa hiyo utakuta unasababisha baadaye unakuwa umekaa na ile tatizo muda mrefu na linageuka kuwa prostate cancer, kwa sababu as we know acid zinaweza zikasababisha ikatokea inflammation process, lakini zinapoendelea kukaa zile seli zinaendelea kuharibiwa na zile tindikali, sawa. As we know kwamba between cells, sawa, in between cells, kati ya seli moja na nyingine, prostate cancer, yani I mean ile prostate au ile tezi dume imeumbwa na seli. Sasa as we know, kati ya seli na seli kunakuwa kuna nafasi inaitwa interstitial spaces. Hizi seli zinatakiwa zilishwe kupitia mfumo wa damu, napeleka nutrition, oxygen na kadhalika, lakini hizi seli zinatakiwa zitoe taka. Sasa zinapokuwa zinashindwa kutoa taka, sawa, ambazo ni tindikali, tunaita ni cellular waste, na hapa huu mfumo wa lymphatic fluid ambao ni huu hapa, unatakiwa unakusanya kile yani hizi takataka kupeleka kwenye figo na kuzichuja, inashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu figo hazichuji, kwa hiyo unapata stagnation. Sasa ile stagnation inaacha zile tindikali na kuanza kuharibu hizi seli. Kwa moja kwa moja hata baadaye unaweza kuanza kudevelop matatizo ya kansa, lakini yote hayo yanatokana na figo kushindwa kuchuja zile takataka ambazo ni tindikali vizuri. And number two, inasababishwa kuwepo au kushindwa kufanya kazi kwa tezi ya adrenaline, hasa katika kuzalisha hizi anti-inflammatories, sawa, ambazo zinazalishwa kwenye adrenal cortex kama cortisol na cortisone au acetylcholine, sawa. Then ndio vitu ambavyo vinasababisha mtu aweze kupata inflammation ndani ya mwili. Kwa hiyo namna ya kurekebisha au kujisaidia mtu anapokuwa na tezi dume, the first approach, kwanza badili mfumo wa kula, anza kula matunda mengi kwa ajili ya kuweka hydration na alkalinity kwenye mfumo wako mzima na kuziboresha seli zako. And then number two, unachotakiwa kufanya, tumia mitishamba ambayo ipo katika kituo chetu. Kwa mfano tuna adrenal formula ambayo inaenda kusaidia kuhuisha tezi za adrenaline ziweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kuzalisha hizi steroid type anti-inflammatories kwa ajili ya kuweza kupambana na inflammation ndani ya mwili. And then last but not least, lazima pia utumie kidney and bladder formula, formula ambayo inahusika na kuboresha figo zako kwa ajili ya kuweza kusaidia ziweze kuchuja hizi taka ambazo zipo kwenye mfumo wa lymphatic system. Mfumo wako wa lymphatic system utaanza kufanya kazi automatically utapoanza kutumia matunda, kwa sababu itaanza kulainisha kile kimiminika, kianze kutoa zile takataka vizuri kwenye cells ambazo zinakuwa humu katikati kwenye interstitial spaces. Kwa hiyo utakuta unaanza kupata ahueni kwa urahisi. Lakini utatakiwa pia utumie, kuna prostate formula, sawa. Tuna formula maalum ambayo inahusika na kuziboresha tezi za kwenye tezi ambazo zinahusika na hizi tezi dume, yani tunaita prostate cells, okay, ili ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo lazima uangalie hiyo mifumo inafanyaje kazi Ili uweze kuondokana na hili tatizo la prostate inflammation ambayo ni prostatitis au uvimbe wa tezi dume, na pia uondokane na athari za kuja kupata baadaye kansa ya tezi dume kutokana na kuwepo kwa ule uvimbe kwa muda mrefu bila kupata suluhisho sahihi. Kwa hiyo matunda yatakusaidia kuweka hydration kwenye lymphatic system, mitishamba itakusaidia kuboresha na kuimarisha hii mifumo ambayo nimekuelezea hapo mwanzo. Wasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.